Hizi zimesha expire sasa.
Mbona una kierere sana? Unataka ufanya kazi bora au?
Sasa zile mimi sizilazimisha.
Eh? Ha?
Eh?
Mwanaume alafu shobo, mwanaume gani wewe?
Kawapime kawapime wewe ambazo zimeisha.
Nini? Wewe ndio mtaalamu toka taasisi zimeanza.
Ih.
Nadhani nawe pia unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao walikwisha kutana na video hii ya wauguzi wawili wakigombana katika kituo cha afya ambayo ilianza kusambaa mnamo tarehe 5 mwezi Januari mwaka huu wa 2023 na kuzua taharuki kubwa sana kwa jamii. Okay, walikwisha simamishwa kazi tunafahamu, lakini watu walikuwa na maoni mseto, huku wengi wakiwa njia panda na kutamani kufahamu je, ni kipi kitafuata sasa. Okay, right now habari iliyopo ni kwamba tayari uchunguzi umekwisha fanyika. Chama cha wauguzi nchini Tanzania yani TANA kimekwisha fanya uchunguzi na kutoa ripoti yake kuhusiana na tukio la video hiyo ama tukio ambalo limeonekana katika video hiyo. Tukio hilo lilifanyika katika zahanati ya wilaya ya Uyui. Zahanati hiyo inaitwa Ishihimulwa kutoka huko mkoani Tabora. Kabla hatujafungua kurasa na kuanza kusoma ripoti ya chama hicho cha wauguzi nchini Tanzania yani TANA, ninakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na breaking news updates pamoja na mastori yote burudani kila siku. Okay? Basi bwana, ripoti hiyo imeanza kwa kuandikwa. Kwanza kabisa, chama kinapenda kuwajuza na kuwatoa hofu wananchi, hasa wanaopata huduma za afya katika zahanati ya Ishihimulwa iliyopo wilaya ya Uyui mkoani Tabora, ya kuwa hakuna vitendanishi vyovyote vilivyoisha muda wake ambavyo vilikuwa vinatumika katika kituo hicho kama ilivyokuwa inaelezwa na mteknolojia wa maabara katika video iliyosambaa na hata kusababisha taharuki nchini, isipokuwa vitendanishi vilivyopo vinakaribia kuisha muda wake, yaani bado vina miezi mitatu mbele mpaka tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2023. Hivyo alichokuwa anasimamia muuguzi kilikuwa sahihi kwa kufuata utaratibu wa mfumo wa udhibiti bidhaa, yani stock control system using FIFO and FEFO principles. Lakini pia alikuwa akisimamia maamuzi ya kikao chao cha ndani. Chama kimebaini uwepo wa mgogoro binafsi wa muda mrefu, personal conflict, baina ya hao watumishi wawili. Na hata hivyo, kabla ya kuanza kurekodi video kulikuwepo na lugha ya matusi kutoka kwa mteknolojia wa maabara kwenda kwa muuguzi, hali iliyofanya muuguzi huyo kughadhibika na kujikuta akimjibu kwa lugha isiyo na staha mteknolojia huyo bila ya kufahamu kuwa anarekodiwa. Kama chama tunakemea na kulaani kitendo hiki, kwani ndani yake kuna chembechembe za udhalilishaji wa utu na unyanyasaji wa kijinsia. Hayo yamebainishwa na TANA bwana kupitia ripoti yao ambayo wameitoa siku hii ya leo, na hii ni kuweka sawa tu huu mtafaruku ambao ulikuwa ukiendelea, pamoja na kuweka sawa watu ambao walikuwa njia panda wakihitaji kufahamu je, ni kipi ambacho kitaamriwa. So hiyo ni ripoti ambayo imetolewa baada ya uchunguzi. Sasa tunachosubiri sasa ni maamuzi ya mwisho, kwa sababu sasa tunafahamu kwamba wawili hao wamekwisha simamishwa kazi, wote walisimamishwa kazi siku hiyo hiyo ili kupisha uchunguzi, na uchunguzi umekwisha fanyika. So tunachosubiri kwa sasa ni maamuzi. Je, ni kipi ambacho kitaamuliwa? Okay, mimi sina mengi zaidi ya kuzungumza kwa sababu nadhani wote tumeelewa. Ila nachokuomba kwa sasa, subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku.